Amne yani nashindwa hata nianzie wapi kwa sababu Amne
MC Kato Kisha baby.
Ladies and gentlemen, niko na marafiki wa Amne na hapa niko na BFF mwingine, tunapiga mastori mawili matatu. Mambo zako mrembo?
Poa.
Uko vizuri? Una vibe leo, nimeona umechangamka, umejiachia watu wayo.
Ah, nimefurahi sana.
Umependeza sana. Nguo yako umeshona, umenunua, umedesign?
Ah, nguo yangu imeshona.
Nionyeshe mshono kwanza. Give me the look. Turn around. Namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Bwana eh. Na BFF wana hatari sana hawa. So nini kimekufurahisha zaidi siku ya leo?
Ah, nimefurahi kwa sababu aliyotuleta hapa ni mdogo wangu, ni rafiki yangu, ni mtu wangu wa karibu sana. Kwa sababu kwa hatua aliyoifikia kwa kweli mimi nimefurahi. Kama dada kanifungulia sasa mlango.
Kakufungulia mlango wa baraka.
Amenionyesha sasa dada na wewe nitakuwa
The time nawe ufate huku. Lakini wewe sio mbaya mwakani. Tuseme inshallah, usiseme ah, sema I receive. Amen.
Amen. Na ikawe hivyo.
Na ikawe hivyo. Okay, sawa. Na una nini ambacho unatamani kumwambia Amne akikisikia aseme wow, I didn't see this coming?
Amne yani nashindwa hata nianzie wapi kwa sababu Amne ni mtu wangu sana. Nachomwomba au nachomwambia aende akatengeneze mji. Yani sisi tujivunie kuwa na rafiki kama Amne na sisi tuige matendo mazuri anaenda kuyatenda huko kwenye ndoa au kwenye familia mpya. Tujivunie kwamba nilikuwa na mdogo wangu Amne ambaye ameenda kuonyesha kitu tofauti kabisa. Amne ni mtu ambaye nimemjua muda mrefu sana kuanzia 2017 hivi akiwa bado mdogo. Kwa hiyo mimi Miaka mingi.
Miaka kama 8 hivi.
Kwa hiyo mimi inabidi nijitangaze tu mwenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo Amne mimi nimeanza kumpendezesha akiwa bado mdogo.
We, ulikuwa unamvalisha.
Na mimi ni msusi na saluni. Kwa hiyo wakimwona Amne amependeza ni Darey Hair Salon ndio anampendezesha.
Litaje tena hilo?
Darey Hair Salon.
Darey Hair Salon.
Ukiingia Instagram utanipata kwa Darey Hair Salon.